بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1439، katika darsa ya kitabu Mahi Salafia للشيخ عبد الله البخاري حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita an-nuqtatul khamisa fadlu ittiba'i as-salaf was-salafiyya, fadla ya kuwafuata wale wema waliotangulia na kufuata mfumo wa wale wema waliotangulia. Tukataja mpaka fadhila ya tatu katika fadhila alizoziorodhesha Sheikh hafidhahullah, na leo biidhnillah taala tutaanza na ya nne, alfikaku min subuli shaitan, kujifungua na kujiokoa kutokamana na njia za sheitani, ili mtu ajinasue kutoka katika njia za sheitani ni ashikamane na hii njia ya haki. قال الإمام محمد بن نصر المروزي في كتاب السنة: قال الله عز وجل: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. Allah subhanahu wa ta'ala sema katika kitabu chake, na hakika hii ni njia yangu iliyonyooka basi fuateni. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, wala msifuate vijinjia njia vya kando vikawapoteza nyinyi katika njia hii iliyonyooka. Dhalikum wasakum bih, huu ndio wasia aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala. فأخبرنا الله أن طريقه واحد مستقيم. Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza katika hii aya kuwa njia yake ni moja tena iliyonyooka. Wa anna subula kathiratun, na njia ndogo ndogo hizi ni nyingi isipokuwa hii njia iliyonyooka. Tasuddu man ittaba'aha an tariqihi almustaqim, vijinjia hivi vidogo vyamzuia yule mwenye kuvifuata kutokamana na kuifuata hii njia ya Allah iliyonyooka. ثم بين لنا النبي صلى الله عليه وسلم ذلك بسنته، kisha Mtume صلى الله عليه وسلم kwa kuwa sunna yake yafasiri Qur'an akaieleza kwa njia ya wazi kabisa hii aya. قال ثم أسند حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وهو عند الإمام أحمد وغيره وهو صحيح. Kisha kataja hadithi ya Abdullah bin Mas'ud kwa sanad iliyo katika Musnad Imam Ahmad na ni hadith sahih. Mtume sallama siku moja alikuwa na masahaba wake. Mas'ud asema khatta lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alichora mstari chini kwenye ardhi, kisha akachora vijistari upande wa kulia na upande wa kushoto kando mwa ule mstari ulionyoka. Kisha akawaambia masahaba wake, hadha sabilullah, hii ndiyo njia ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuamrisha kuifuata. Thumma khatta khututan an shimalihi wa an yaminihi, kisha akachora vijistari vidogo vidogo upande wa kushoto na upande wa kulia.
Thumma qala hadhihi subulun, na hivi vijinjia vidogo vidogo hivi, ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilayhi, katika kila njia hii kuna shaytan anayelingania watu kuwavuta kwake ili kuwaondoa katika hii njia iliyonyoka. Thumma qaraa, kisha akasoma hii aya, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabili. Thumma dhakara ba'd turuq al-hadith, thumma qala فحذرنا الله ثم رسوله صلى الله عليه وسلم المحدثات والأهواء الصادة عن اتباع أمر الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala akatutahadharisha, kadhalika mtume wake sallallahu alaihi wasallam akatutahadharisha kutokamana na mambo ya uzushi katika dini, kufuata matamanio ya nafsi, mambo ambayo humzuia mtu kutokamana na kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam. قال الشيخ عبد الله البخاري: فهذا الحديث ظاهر في أن من التزم بمنهج النبوة. Hii hadithi iko wazi kuwa mwenye kulazimiana na mfumo aliyokuwa nao mtume sallallahu alayhi wasallam, amina min alwuqu'i fi shiraki subul ash-shaytan wa turuqi ghiwayatihi, huyu atakuwa na amani, atakuwa amesalimika kutokamana na kuangukia mitego ya njia za sheitan na njia zake anazotumia kupoteza watu. Waman hada an sabili almu'minin, na yeyote atakayepinda akawacha hii njia ya waumini, waqa'a fi habaili shaitani wal'iyadhu billah, huyu ataingia katika mitego ya shaitan wal'iyadhu billah. يقول الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى في كتاب الفوائد، ابن القيم سيما: لما أعرض الناس عن تحكيم الكتاب والسنة والمحاكمة إليهما، watu walipopuuza kukifanya kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ndivyo vinavyowahukumu na kuhukumiana katika Qur'ani na Sunna, walivyoacha hilo, wa'taqadu adama iktifaa al-iktifai bihima, wakaitakidi kuwa hatuwezi kutosheleka sisi na Qur'an na Sunna, wa'adalu ila al-ara'i wal-qiyas walistihsan aqwali ash-shuyukh, wakaelekea katika rai za watu na qiyas na mambo wanayoyapendekeza na maneno ya mashekhe yanayokhalifu Qur'an na Sunna. Arada lahum min dhalika fasadun fi fitarihim, hili likawapelekea wao kuingiliwa na ufisadi katika maumbile yao, wa dhulmatun fi qulubihim, na kiza katika nyoyo zao, wa kadarun fi afhamihim, na uchafu katika fahamu zao, wa mahqun fi uqulihim, na upungufu katika akili zao, wa ammathum hadhihi al-umur, haya mambo yote yakawaenea. Nitapiga mfano ili nieleweke. Kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kutumia zana za mziki au ala za mziki. Wakaja watu wakasema kuwa lakini wako mashekhe fulani wasema yafaa. Polepole wakajuzisha, wakavisilimisha vifaa hivi vya mziki, manake vilikuwa ni vya kikafiri, wao wakavisalimisha, wakavisilimisha vikasilimu, kisha wakaviingiza msikitini, vikawa vyatumika mpaka msikitini, kwa Viislamu pia wao wakaingizwa msikitini, ikawa ndani ya misikiti. Na hili ni jambo ambalo kila mtu yualiona kwa masufi, mmoja ameshika ngoma hii, mmoja ameshika ngoma hii, watu wapiga ngoma, fanya nini, wacheza ndani ya msikiti. Na kama uone hilo, nenda kwenye YouTube utaziona hizo nchi mbalimbali watu wafanya hivyo. Sasa ikipigwa ile ngoma utaona watu wazima. Hebu tasawwar wewe, mtu kama Mzee Hussein angeta kukaruka, watu wazima na heshima zao, basi wakafunga hapa katikati uwanda hivi, Wakaanza kurukaruka. Ule mchezo wanaocheza pale ni mchezo wa ajabu sana ambao ni saqit kabisa. Huwezi kusema mtu kama huyu aweza kufanya mambo kama hayo. Mtu mzima, ndevu zote nyeupe, kichwa chote nywele nyeupe, lakini ukiona anavyocheza, bali mimi nimeona kitu cha ajabu sana na macho yangu. Mzee mpaka mgongo umepeta, pia ule mgongo utezesha tezesha, yani hawakumwata pia huyu mzee. Ukiangalia vizuri, kwa sababu ya istihsani iliyofanywa na baadhi shuyukh, wakatanguliza juu ya maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa wana ufisadi mpaka katika maumbile yao, kwa sababu maumbile sahihi hayawezi kukubali, hayawezi kukubali maumbile sahihi kuwa tizama mtu yafanye hivi ndani ya msikiti. Bado tena ufahamu wao ukawa una uchafu, wasifahamu kwa eti kitu hichi kitu kwa akili tu ya kuzaliwa, kabla ya kuingia kuwa tangu na hapo kuna dalili ya Qur'an na Sunna, basi ile akili yake ambayo Allah amempa pia haimkatazi kile kitendo, kwa sababu ashakuwa na upunguani wa akili kwa kuwa amewacha Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwenye mwenye kuacha Qur'an na Sunna, wallahi atakuwa na upunguani wa akili, apende akatae. Na mlete ambaye amekataa Qur'an na Sunna kuonyesha upunguani wa akili wake, lazima ana upunguani wa akili. Hata kufar walioiacha Qur'an na Sunna akili zao si mzima, na ndio maana aweza kufanya mtu mambo ambayo hayaingii akilini, mtu akalewa we mpaka akawa yuwaji kidhia haja zake zote mbele ya watoto wake ndani ya nyumba, mbele ya watoto wake aliowazaa. Wewe uona akili yake mzima mtu, na mambo mbalimbali yanayofanywa kwa kuwa amekhalifu Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukifuata Qur'an na Sunna, Allah atakuhifadhia akili yako, utakuwa katika sababu Qur'an na Sunna yaenda na maumbile ya mwanadamu. Tizama wale waliokhalifu Qur'an na Sunna katika mutasawifa, ambao katika sherehe zao na dhikri wanazoziita ni dhikri zao, huchukua mpaka visu wakajidunga kwenye midomo yao. Nafikiri mshaona haya kionyesha ajidunga. Haya, dini gani iliyoamrisha mambo kama haya? Na haiwezekani ni kuwatumia mashetani katika mambo yao haya, kwa sababu katika hali yake ya kawaida hawezi mtu kujidunga kisu kikatoka na upande wa pili kisha akitoa. Huwezi, binadamu wa kawaida hawezi. Alafu utapata faida gani kukuona wewe wajidunga visu? Lakini wao wachukulia hii ni katika karamatil awliya, kuonyesha kwa wali. Basi grupu lake tu ndio mawali wao, ile tarika yake ndio mawali. Wajidunga na visu, wajidunga na misumari, wajidunga na vituko vya ajabu ajabu. Sallallahu alaihi wasallam. Kharaju min alfitra salima, wakatoka katika yale maumbile ya kawaida ya mwanadamu kwa sababu ya kukhalifu Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala wa ghalabat alayhim hatta raba alayha as-saghir, haya mambo yakawa yameghilibu kwa wao mpaka watoto wadogo wakawa ndio wakulia nayo, walilika nayo. Waharama alaiha alkabir, na watu wazima upande wa pili wakawa ndio wao watu wazima nayo, wazeeka nayo yale mambo. Falam yarauha munkara, ikafikia wakati hawaoni ni makosa, bali waona ni sawa. Fajaatuhum dawlatun ukhra, kawajilia daula nyingine sasa. Qamat fiha albid'u maqama as-sunan, kwa sababu ya hivi ikawa bid'a zimesimama katika sehemu ya sunna, na ndivyo ilivyo leo. Ukitizama katika kila bid'a ambayo watu wameizua imeondoa sunna katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, baada ya sala utapata kuna baadhi ya ahlul bid'a baada ya swala wana zile adhkar wanazisoma kwa pamoja. Ukitizama zile adhkar sizo adhkar alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikabadilishwa badala ya sunna wakaweka nini? Bid'a. Na ndivyo ilivyo wakati wote ukizua katika dini, sababu dini haikuacha chochote. Allah subhanahu wa ta'ala sema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kwa dini ilikamilika, Sehemu yoyote unayofanya ibada, basi mwanzo jiulize, je, dini imeniamrisha nini? Tizama dini yako kuamrisha nini, fuata. Mara nyingi utakuta wanaozua zile ibada wanazizua pale pale, pengine badala yake kulikuwa na ibada ambayo sheria imeamrisha na imeipa sifa fulani namna gani itafanya ibada kama ile, ikawa itaondoka ile ya sunna, itaingia ile ambayo ni ya uzushi. Qala wan nafsu maqama al-aql, nafsi na matamanio yake ikawekwa pahali pa akili, ikawa hata akili pia haitumiki. Wal hawa maqama ar-rushd, na kufuata matamanio ya nafsi ikawekwa mbele ya nini? Sehemu ya kufuata uongofu. Wadhalalu maqama al-huda, na upotofu ukawekwa mahali pa uongofu. Walmunkaru maqama al-ma'ruf, na munkar ikawekwa sehemu ya ule wema. Waljahlu maqama al-ilmi, na ujinga ukawekwa sehemu ya ilmu. Wariyau maqama al-ikhlas, na kujionyesha ikawekwa ndio sehemu ya ikhlas, ikhlas ikaondoka. Walbatilu maqama al-haqi, walkadhibu maqama as-sidqi, batil ikawekwa sehemu ya haki, uongo ukawekwa sehemu ya ukweli, badala yake, badala ya ukweli watu wakafuata uongo. Walmudahanatu maqama almunasaha, badala ya kupeana nasiha watu wakawa wajipendekeza baadhi ya wao kwa wengine. Na hivi ndivyo watu wanavyotaka tuishi leo. Wengi mimi najua katika watu, haya mazungumzo tunazungumza si mazuri kwao. Hawa kila mtu amuingilia bwana, si shauri zao, usema namna hiyo. Yule anayesema hivi huwa ataka kujipendekeza kwa watu, akawacha jambo ambalo Mtume SAW salam anasema ad-dinu nasiha, dini yote akaiweka kwenye nini? Nasiha, kuwapendelea watu khairi na kuwa nasihi na kuelekeza katika haki. Sasa tukiiwacha hii ni kama watu waambia tuiwache dini yetu. Tukiwacha kuamrishana mema na kukatazana maovu, tutakuwa ni kana kwamba tutaka kuiwacha dini yetu. Ni wajibu juu ya kila aliye na jambo analifahamu katika dini alifahamishe kwa wenzake kisawasawa. Lakini watu wakageuza mudahana badala ya nasiha. Wadhulmu maqama aladli, na dhulma sehemu ya uadilifu. Fasarat ad-dawlatu walghalabatu lihadhihi al-umur, ikawa ushindi ni wa haya mambo. Wa ahluha humul mushar ilayhim, na watu wanaofanya haya ndio wanaonyeshwa vidole. Mashaallah, muona yule mwana wa chuoni mkubwa na namna wanavyosifiwa kwa wanaovyuoni wakubwa. Na yule mwenye kufahamu kiasi fulani cha elimu akisikia jua hapa hapazungumzwe elimu, hapa pazungumzwa maneno tu na visa basi, lakini hakuna elimu inazungumzwa. Kwa kila anayefahamu ili jambo alijua. Khutba ya Ijumaa mwanzo mpaka mwisho maneno marefu, kisha ikifika mwisho yatolewa aya ya Ijumaa ile aya ambayo pengine yafungamana na ile mazungumzo yazungumza, mwisho yatolewa ili kuondoa lawama tu, kusema watu watasema sikusoma aya ama sikusoma hadithi, basi kuondoa lawama. Lakini sikiliza mwanzo mpaka mwisho, mazungumzo marefu yazungumzwa. Lakini sisi tukisoma katika Qur'an tuambia fas'au ila dhikrillah wadharul bay'. Kwa khutba ya Jumaa atakana iwe ni utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, qala Allah qala rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Lakini hivi ndivyo inavyokuwa, na hao ndio wanaonyeshwa vidole. Sababu pengine labda mtu ana ufasaha, kuna wengine hawamo kabisa, watu watoa visa vya ajabu ajabu, na bado watu watumia na maklipu tu. Kuna mmoja heshi na visa, kisha tukamwambia yule visa vyake vitamu, ndio mtabaki hivyo hivyo mizuka nyinyi, kazi yenu kuelezewa visa tu. Basi paliondokea mfalme, si watu watumia na visa. Unaona kisa cha mfalme kile, mfalme wa wapi? Wa Fursi ya Maromu. Huyo mfalme atokea wapi? Na ndio ikapelekea mpaka watu kuanza yani hawa jamaa kwa kutunga mwisho, wallahi kwa kutunga mwisho. Mtoto alimtesa mamake nini, mwisho sijui akamtupa na juu balkoni. Wapi? Mbona tukumuona? Si magazeti yamejaa humo na maredio na matv yote yapeleka habari kila mahali. Hiyo mahali paliondokea wapi? Wewe watunga mrongo, kadhab. Kuna mmoja azungumza tena, wallahi ya mazungumzo kama angelikuwa yajifahamu azungumza nini, ingelikuwa ni kufuru, aliyadhu billah. Eti Musa amwambia Allah, Subhanahu wa ta'ala kuwa nataka unipe mimi funguo za riziki nitoe riziki. Azitakia nini Musa? Hizo funguo za riziki azitakia nini? Hiki kisa mimi nimekisikia mtu ametumia clip haswa, mmoja katika wazungumzaji Qusasa zungumza. Astaghfirullah, wa naqilu al-kufr la yakfur. Eti Allah akamwambia keti hapa juu ya mti kisha nitakupa funguo. Akakaa, mara kama mtu sijui yamuua mwenzake, sijui mara kama mtu yafukua maiti wa kike yuazini naye, sijui afanya nini. Akasema mimi wa kwanza kumnyima riziki ni yule na yule na yule, simpi kitu na yule simpi kitu. Kisha alipomaliza ambia wasemaje? Sema wale nitawanyima. Sema yeye ndio hivyo, nikikupa wewe funguo za riziki watu wataketi na ufakiri. Sasa mafunzo katika kisa, Allah ndiye anayemiliki mfunguo wa riziki. Ya ghabi, si hadha safa, haya maneno ya kijinga sana. Sasa yani wewe ulikuwa washindwa kusema kuwa inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al, kwa mfano la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa, na nyingi aya ziko kwa Allah ndio ar-razzaq. Zote hizo umeziwacha aya katika Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imejaa hadithi sahihi zinazungumza riziki, mpaka utunge kisa kama hiki cha uongo na si kweli, bali ndani yake mimi siwezi kueleza vile kisa kilivyo vile vile, lakini kuna maneno achekesha watu pale pale nini, kufur. Sallallahu alaihi kufanya istihza na mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, lakini hajielewi kile anachokizungumza sababu amezoea kutoa visa. Wa ahluha humul mushar ilayhim, na ndio wanyoshewa vidole kuwa wale ndio walinganizi wakubwa, maulama wakubwa ndio wale. Sallallahu alaihi wasallam. Wakanat qabla dhalika liafdadiha, na kabla hapo ilikuwa ni kinyume na hivyo, kwa wale waliotangulia ilikuwa ni kinyume na hivyo. Wakana ahluha humul musharu ilayhim, walikuwa wale wenye elimu kikweli kweli ndio wanaonyeshwa vidole. Faidha raaita dawlatan hadhihi al-umuru qad aqbalat fiha, ukiona daula hali ndio imekuwa, yani hali imebadilika, imekuwa katika hali kama hii. Warayatuha qad nusibat, na bendera za daula kama hii. Na hapa Ibn Qayyim amaanishi nchi, amaanisha ile kubadilika kwa hali za watu. Bendera za bid'a ndo zikawa zimenyanyuliwa juu. Wajuyushuha qad rukibat, na majeshi yake ndio sasa yameparamia, ndio yamewekwa mbele. Fabatnu al-ardi wallahi khairun min dhahiriha, afadhali kufa, afadhali ndani ya utumbo wa ardhi kuliko kwenye mgongo wake. Wa qulalul jibali khairun min as-suhul, na sehemu za juu za jabali ukae mbali na watu ni bora kuliko kukaa ardhi tambarare. Wa mukhalatatu alwuhush aslamu min mukhalatati an-nas, na katika hali kama hii kutangamana na wanyamapori ni bora kuliko kutangamana na watu kama hawa. Maneno makali sana zungumza Ibn Qayyim rahimahullah dhidi ya wazushi katika hii dini. Khamisan, anna almultazima biha lahu ajru man tabi'ahu, mwenye kushikamana na hii njia manhaji ya wale wema waliotangulia atapata ajiri ya kila anayemfuata katika khairi kama hii. Lima akhrajahu al-Imam Muslim min hadith Jarir ibn Abdullah al-Bajali al-Yamani radiyallahu anhu قوله صلى الله عليه وسلم من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها بعده من غير أن ينقص من أجورهم شيء. Mwenye kuweka njia katika Uislamu nzuri, yani mwenye kuhuisha jambo la sunna ya Mtume sallama ambalo lilikuwa limesahaulika, basi atapata ajiri yake na ajiri ya yule mwenye kumfuata baada yake, wala haipunguzi katika ajiri ya wale wenye kumfuata chochote. Hadha hadithun dhahiru dalalati ala adhimi ajri man ahya hadiya an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi iko wazi dalili yake juu ya ukubwa wa ajri ya yule mwenye kuhuisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam wa hadiya ashabihi ridwanullahi alaihim, na sunna na muongozo wa masahaba wake ridwanullahi ta'ala alaihim, wa salafi al-ummati salih, na wale wema wa huu umma waliotangulia. Wanashara dhalika fi nnas, na akalieneza hilo kwa watu. Faqtada bihi ghayruhu, wengine wakamuiga na kumfuata.
Falahu ajru man amila bihi duna an yanqusa min ajri dhalika shay'a, atapata ajri ya kila anayetendea kazi ilmu kama ile aliyowafunza bila ya kupunguza katika ajri yao chochote. قال الحافظ النووي في شرح مسلم: فيه الحث على الابتداء بالخيرات وسن السنن الحسنات والتحذير من اختراع الأباطيل والمستقبحات. Katika hii hadithi na faida ya kuhimizwa kuanza katika mambo ya kheri. Ukiona jambo la kheri na una uwezo wa kulianza, anza wewe mwanzo, kwa sababu unapoanza wote wanaokuja baada yako ile ajira utakuwa waandikiwa. Pamoja na kuwa lile jambo laweza kuwa lajulikana, lakini watu hawalifanyi. Kwa mfano, ukawa wewe ndio wa kwanza kuhuisha kulifanya lile jambo, kisha wengine nao wakafanya, basi biidhnillahi taala utapata ajiri ya kila anayefuata kile ulichokianza wewe, bila ya kupunguza chochote katika mema yao. Na pia kuna tahadhari hapa kutokamana na kuzua mambo ya batil, mambo maovu, mambo ya kuchukiza mtu akaanza kuyazua. Hebu fikiria wewe kwa mfano, yule aliyezua maulidi karne ya 5, mpaka leo watu wakiimba na kushindana, na yeye pia abeba mzigo huko aliko. Na watu wakikatazwa ili jambo, sema wao muingilia watu, tuingilie watu, wamuonea huruma yule alianza, ikiwa alikuwa ni Muislamu, kwa sababu abeba mzigo mkubwa sana wa kupoteza wengi katika Uislamu. Ingawa walioanzisha ni Ubaidiyun, na Ubaidiyun walikuwa ni mashia, na mashia hao si mashia wengine wa kawaida. Hao mashia wengine wa kawaida si Waislamu. Ubaidiyun ndio akhas. Lau kama utasoma katika tarehe utashangaa kuwa waliishi watu kama hao, wakadai mahaba kwa Ahl Bait an-Nabii sallam, walivyomakinika mpaka wakafikia kumtusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam masokoni kabla ya kuondoka ile daula Misri. Na wao ndio walioanzisha, kisha jamaa zetu nao wakafuata. Na kila anaendelea kuhuisha haya mambo abeba mzigo wa kila anayelifuata lile jambo. Sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mfano tu hai naotoa. Mimi hupendelea kutoa mifano hai, si kuzunguka mibuyu. Tuzunguke mibuyu mpaka lini? Mbali huko. Huu mfano tuutoa, tuzungumza wazi wazi. Mfano huu mmoja ambao umeenea katika mujtamaa, kila mmoja auona. Niendelea, lakini naogopa time. Tumalizie hapo au mnataka kwenda zenu? Tuendelee. Haya. Anna almultazima biha muhassilun lis-sa'adati fi ad-darain, mwenye kushikamana na hii njia atapata saada hapa duniani na kesho akhira. Qala was-sababu fi hadhihi as-sa'ada annahu mumtathilun li amri Allah azza wa jalla, sababu ya kupata hii saada ni kuwa atekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa amri rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na amri ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Bikhilafi almu'rid anha alladhi tawa'adahu Allah biqawli, kinyume na anayekengeuka na kupuuza hii njia ambaye Allah amemkamia kwa kauli yake, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Mwenye kupuuza wito wake Allah subhanahu wa ta'ala, utaji wake Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'an na sunna ya Mtume sallam, atakayezipuuza fa inna lahu ma'ishatan danka, huyu ataishi maisha ya dhiki. Subhana rabbak. Hili neno dhanka nishawahi kutaja hii faida. Ilikuwa iwezekana kutumika neno dhiq na maneno mengine yanamaanisha dhiq, lakini hili ni ablagh. Dhanka, kila herufi moja yasimamia neno ambalo maana yake ni dhiki. Dhad ni dhiq, nun ni nakad, kaf ni kad. Yani huyu atapata tabu kweli kweli. Usimuone kafiri acheka mbele yako, Wallahi ana mambo yamsumbua moyo wake akirudi nyumbani, na ndio maana uona wengine walewa mpaka akapoteza fahamu, aona ndiyo dawa ile dhiki anayoipata. Na usimwone mwenye kufanya maasi acheka wakati anapofanya maasi, wallahi Allah ndiye ajua dhiki anayoipata katika moyo wake. Akawa afanya uzinifu, uchafu, nini, yacheka ona raha, lakini anapomaliza ule uchafu wake anaofanya, ile dhiki anayoisikia Allah ndiye anajua. Kwa ushahidi wa haya maneno, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakuna raha katika hii dunia isipokuwa kwa yule atakayeshikamana na mafunzo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dunia yenyewe hii Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia mitihani. Lau kama mtu angeliishi bila ya mitihani hapa duniani, basi ingelikuwa tofauti kwa wapi na peponi. Peponi hakuna dhiki kabisa, hakuna dhiki, mpaka jua pia silawaletea dhiki. Mfano joto sijui nini, la yarauna fiha shamsan, siku hiyo atajua pia ulioni ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hakuna baridi kali, wala hakuna joto kali. Kule ndo kwenye starehe ambayo hakuna mtu aweza kulalamika, na binadamu anapenda kulalamika, lakini kule hawezi kulalamika na chochote. Kila kitu kitakwenda kulingana na yeye. Hii ndio itakavyokuwa hali ya watu wa peponi. Ama hapa duniani ni lazima kila mwanadamu ataonja mtihani. Sasa katika kuukabili ule mtihani ndio watu watafautiana. Ikiwa umeshikamana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ile mitihani inayokuja kwako Allah atakupa moyo mpana wa kuweza kuyakubali na kuweza kuishi kwa raha pamoja na kuwa na mtihani. Ukamwona mtu maskini lakini ameshikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ana raha katika maisha yake, mpaka mtu akimuuliza alhamdulillah, mambo yote mazuri alhamdulillah, na mtu maskini. Na mwingine akawa Allah amempa uwezo katika dunia, tajiri mkubwa, lakini akimwangalia yule maskini aona wivu vile anavyolala, anapumzika, ye hapati mpaka apige tembe ndio apate kulala, hana raha. Amiliki inshallah nusu ya dunia, si chochote. Kwa hivyo sio kuwa watu hawapati mitihani katika hii dunia, la, wapata, lakini namna wanavyokabili ile mitihani inapokuja. Sasa waumini Allah sema falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Hayatan tayyiba haimaanishi ni maisha yasiyokuwa na mitihani, la, yanao mitihani maisha yake, lakini yale mitihani aenda nayo kwa uzuri, Allah amfanyie wepesi kila jambo lake. Hii dunia, mdogo akimwona mkubwa atamani kuwa mzee, mzee akimwona mtoto atamani kurudi utotoni, huyu akimwona hivyo atamani hiki, yule akimwona, hakuna aliyeridhika na ile hali ambayo uko nayo, isipokuwa yule ambaye atashikamana na mafunzo aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye atakayeishi maisha mazuri. Falmutamassik biha mu'ridun am muttabi'. Kwa hivyo anayeshikamana na hii njia aliyokuja na Mtume sallam, huyu amepuuza njia hii ama ameshikamana nayo? Bila shaka ameifuata na kushikamana nayo. Almutamassik muttabi'un ghairu mu'rid, fahuwa dhakirun li rabbih muttabi'un li nabihi sallallahu alayhi wasallam, lidha fahuwa maw'udun bin-na'im al-muqim wal ajri al-'amim. Mwenye kushikamana na mwenendo wa Mtume sallama basi amemfuata wala hakumpuuza. Yeye ni mwenye kumtaja Mola wake, mwenye kumfuata mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hiyo Allah amewaahidi starehe na neema na fadhila kubwa zitakazokaa milele kesho siku ya Kiyama. Qala ta'ala, tilka hududullah, hayo ni mipaka ya Allah. Waman yuti Allah wa rasulahu, na mwenye kumtii Allah na mtume wake, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, atamuingiza katika mabustani ya pepo yanayopita katikati yake mito, tena atakaa milele humo. Wadhalika alfawzu alazim, na huko ni kufaulu kukubwa. Waqala ta'ala, fa in tanaza'tum fi shay'in, hiyo hapa duniani pia, farudduhu ila Allahi war rasul, rejesheni kwa Allah na mtume wake. Nashangaza hili, kuna baadhi ya watu daima wao watetea tu kwenye khilafu. Ukimwambia hukumu ya masala fulani ni kadha, hakuna khilaf baina ulama. Ya akhi, tuchukulie kuna khilaf baina ulama, lakini fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul.
Rudi katika Qur'an na Sunna ya Mtume salama yakwambia nini? Fuata. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa kweli mumwamini Allah na siku ya mwisho, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, hiyo ni bora kwenu nyinyi na mwisho wake ni mzuri zaidi. قال الإمام ابن القيم رحمه الله في الرسالة التبوكية في تعليقه على الآية السابقة. Na kama kuna mwanachuoni amezungumza maneno mazuri katika hii aya, Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi, maneno mazuri sana, asema dalla hadha, hii aya ni dalili ala anna ta'ata Allah wa ta'ata ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa tahkim Allah wa rasulihi huwa sababu as-sa'adati ajilan wa ajilan. Hii aya dhalika khairun wa ahsanu ta'wila ni dalili ya kuwa mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii Mtume sallam, akamfanya Mola wake Allah na mtume wake ndiye mahakimu juu yake, ni katika sababu ya kupata saada hapa duniani na kesho akhira. Waman tadabbara alalam, tazama maneno mazuri hapa, mwenye kukaa chini akazingatia huu ulimwengu, washurura alwaqi'ata fihi, na ile shari ambayo yatokea katika huu ulimwengu, alima anna kulla sharrin fil alami sababuhu mukhalafatu rasuli sallallahu alaihi wasallam, kila shari katika huu ulimwengu sababu yake ni kumkhalifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya maneno sadiq wallah, maneno ya kweli kabisa. Wal khuruju an ta'atihi, kila shari yasababishwa kumkhalifu mtume sallam na kutoka nje ya taa yake. Wa kullu khairin fil alam, na kila khairi katika huu ulimwengu sababuhu ta'atu nabii sallallahu alaihi wasallam, sababu yake ni kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakadhalika shururu al-akhirah wa alamuha wa adhabuha, kadhalika shari ya akhirah na machungu watakayoyapata watu na adhabu kesho akhira, inma huwa min mujibati mukhalafati nabii sallallahu alaihi wasallam, kilichopelekea mtu huko ni kumkhalifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa'ada sharru ad-dunya wal akhirah ila mukhalafati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wama yatarattabu alayhi. Kwa hivyo ikarudi kuwa shari ya dunia na akhira iko katika kumkhalifu nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Natija ya kumkhalifu Mtume sallam ni shari ya dunia na akhira. Falau anna an-nasa ata'u ar-rasul sallallahu alaihi wasallam haqqa ta'atihi, lau kama watu watamtii Mtume sallam haki ya vile anavyostahili kutiiwa, lam yakun fil ardi sharrun qattu, wallahi kusingelikuwa na shari hata kidogo katika ulimwengu, kusingelikuwa na shari. وهذا كما أنه معلوم في الشرور العامة والمصائب الواقعة في الأرض، فكذلك هو في الشر والألم والغم الذي يصيب العبد في نفسه. Na hii kama vile inavyojulikana katika shari zinazoenea na misiba inayopata watu na majanga yanayopata watu katika ardhi, kadhalika wewe kwa nafsi yako ile shari inayokupata, machungu yanayokupata katika nafsi yako, fa innama huwa bisababi mukhalafati rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kumkhalifu mtume sallallahu alaihi wasallam. ولأن طاعته هي الحصن الذي من دخله كان من الآمنين, kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo ngome ambayo atakayeingia hukaa na amani. Walkahfu alladhi man laja ilayhi kana min an-najin, na ndiyo pango ambalo anayekimbilia huwa katika wale watakaookoka. Fa'ulima anna shurura ad-dunya wal akhirah inma sababuhu al-jahlu bima jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wal khuruju anhu. Asema ikajulikana kwa haya yote kuwa shari katika hii dunia na akhira sababu yake ni ujinga wa kutofahamu aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutoka katika nje ya mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha burhanun qati'un ala annahu la najata lil'abdi wala sa'adata illa bilijtihadi fi ma'rifati ma jaa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ilman wal qiyam bihi amalan. Ibn Qayyim amalizia na kusema, na hii ni dalili ya wazi ya kukata bila shaka kuwa mja hawezi kuokoka na upotofu duniani na adhabu ya dunia na akhira Wala hawezi kupata saada isipokuwa kwa kujitahidi, bilijtihadi fi ma'rifati ma jaa bihi an-nabi sallama ilman, ajitahidi mwanzo ajue yale yaliyokuja na Mtume sallama ilman, bimaana kujifunza yale yaliyokuja na Mtume sallam. Leo watu walipoona kuwa pengine atapata katika dunia kile atakachokipata ikiwa atasoma elimu ya dunia kwa mfano, na si haramu. Waweza kumuona kijana ana bidii katika kusoma, anapomaliza tuseme form 4 yuko tayari kutoka kwenda nchi. Wewe ushaona watu wamekwenda China, kwenda tafuta nini kule, watu wala wadudu kule, lakini anakwenda kutafuta elimu. Yuko tayari kule atakula mboga we miaka atakayokula mboga, lakini anachokitaka yuwajua nini, atafuta ilmu yake ya kidunia aje nayo afanye nayo kazi, na hii si haramu, yajuzu. Na mwingine akatoka katika nchi ya Kenya kwa mfano hapa, akaenda zake Malaysia kusoma. Mwingine akatoka hapa akaenda zake Umarekani kusoma. Mwingine akatoka hapa akaenda zake kokote Sudan kusoma, kokote kusoma kwa ajili ya dunia. Kisha arudi zake hapa awe ana ilmu yake ya kidunia ambayo achukulia ndiyo njia itakayomsaidia katika kumkimu kimaisha. Kwa hivyo alijitolea maisha yake na wakati wake, akatoka katika nchi yake kwa ajili ya kwenda kutafuta malengo yake anayotaka. Sasa siri moja hii hapa ichukua. Siri ya kufaulu kwako wewe duniani na akhera iko katika kuijua ile njia aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Qayyim asema hapa, wa hadha burhanun qati'un, hii ni hujja iliyo wazi ambayo bila shaka ndani yake kwa kukata, ala annahu la najata lil'abdi wala sa'adata, mja hatookoka wala hatopata saada na furaha katika maisha yake ya dunia na akhira, illa bilijtihad, isipokuwa kwa kujitahidi katika nini? Fi ma'rifati ma jaa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ilman, katika kuyajua yale yaliyokuja na Mtume sallama ilmu, kuyafahamu, walqiyam bihi amalan, kisha kuyatendea kazi. Sasa yoyote anayetaka saada, anayetaka kufaulu duniani na akhira, ana jukumu hili zito la kuwa lazima atafute ilmu ya sheria, amsome Mtume sallam, kisha afanyie kazi ile ilmu aliyokuwa nayo. Akiifanyia kazi ile ilmu biidhnillahi taala, huyu ni katika wale waliofaulu. Nafikiri mpaka hapa mmeeleweka. Aktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.